Nini kocha wa Young Africans Manqoba Mngqithi amekuwa akifanya jambo hili, na sasa kuna kitu ambacho tumeshaanza kukigundua, na leo Data Sports TV tukasema tutaenda kukizungumza ili kila mtu sasa aanze kupata picha ya nini ambacho kocha wa Yanga ametuletea jambo jipya kwenye ligi yetu. Kwa nini anafanya hivi? Ni nini ambacho anakuwa amekiona? Bwana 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 bwana. Hey. Haya bwana, kocha huyu kutokea Afrika ya Kusini, pengine hata kocha Steven Barker hajawahi kutushangaza kama hivi, lakini kocha Young Africans amekuwa akitushangaza kweli kweli. Anawaonaje wapinzani ambao anakuwa anaenda kukutana nao mpaka anaamua kuzungumza vitu kama hivi ambavyo amekuwa akivizungumza. Kesho ni Yanga dhidi ya Namungo FC kule mkoani Lindi, mchezo ambao ni mchezo wa kwanza kwa timu zote mbili, 26 27. Kocha wa Yanga amefanya kama ambavyo alifanya kwenye mchezo kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo dhidi ya Simba Sports Club. Jina langu naitwa Florence Renatus, niko na mwenzangu anaitwa Bakari Kasim. Tuko hapa kwa ajili ya taarifa hii inayomhusu kocha wa klabu ya Young Africans Manqoba Mngqithi kuhusiana na kile ambacho amekuwa kikifanya toka alipojiunga na kikosi cha Young Africans. Alifanya dhidi ya Simba Sports Club, tena mbele ya kocha Steven Barker, na sasa amefanya leo mbele ya kocha Juma Ramadhani Mgunda Pep Guardiola mnene kuelekea mechi ya kesho dhidi ya Namungo FC. Haya yote ambayo ameyafanya kocha wa Young Africans Manqoba Mngqithi ametukumbusha ya kwamba ama kwa hakika Watanzania wanastahili kuendelea kupata mabati bora na ya kisasa kabisa ambayo yanatengenezwa na kampuni safi ambayo inaitwa Bati Quality. Bati Quality bwana, wanakutengenezea mabati bora na ya kisasa ambayo yapo ya aina tofauti tofauti, migongo mipana, migongo midogo, matilio ya chenga chenga ile ambayo yana mfano wa kigae. Lakini nzuri zaidi kutoka Bati Quality ni kwamba kabla hawajakupa bati unawaelekeza kuhusiana na aina ya boma ambalo umelijenga, alafu wao watakwambia aina ya bati ambalo linastahili kwenda kukaa katika boma lako. Lakini swala la kununua bati na ukawaza unazibebaje hizo bati, waachie Bati Quality. Lakini swala la misumari unatoa wapi, waachie Bati Quality. Na kingine kizuri zaidi kinachopendwa na Watanzania wengi ni kwamba wana warranty ya miaka 10. Hao ni Bati Quality, wanaendelea kuishangaza Tanzania kama ambavyo kocha wa Young Africans Manqoba Mngqithi anavyoendelea kuwashangaza makocha ambao wanaendelea kukutana nao. Atafanya hivi kwa muda gani? Yote tutazungumza. Bakari Kasim, how are you doing?
Fresh ndugu yangu.
How are you doing? So, how are you doing?
Nini ambacho nafanya? Nilikuwa sijakusikia kwamba nipo nasikiliza taarifa njema ya Bati Quality.
How are you doing? Sijasema what are you doing. Nimekuuliza how are you doing? Unaendelea.
Kwa ndugu yangu wanataka unirudishe sasa hivi nikajinoe kwenye Kiingereza.
Bwana, ni ndugu yangu Bakari Kasim huyo, nimeamua kumchangamisha kidogo na tuanzie hapa.
Yeah.
Pengine mtu anatamani kufahamu sana. Hatujaweza kufanikiwa kuzipata videos au sauti ambazo tungeweza kuzitumia kutusaidia kutengeneza credibility kuweka reference vizuri kwa mtazamaji, lakini moja ya kitu ambacho naweza nikakizungumza nikaeleza sasa undani wa story ulivyo.
Yeah.
Kocha wa Yanga toka aje kwenye kikosi cha Young Africans ni mara ya pili siku ya leo tunamshuhudia anafanya jambo ambalo limekuwa la tofauti sana kwenye ligi yetu.
Ndio.
Na lenyewe ni wakati ambao wapo katika mkutano wa waandishi wa habari. Kocha huyu amekuwa na tabia ya kuzungumza kuhusiana na ubora na udhaifu wa mpinzani wake.
Yeah.
Kitu ambacho ni very rare kuona kocha yoyote anazungumza. Mara ya kwanza ilikuwa ni kuelekea dabi ya Kariakoo dhidi ya Simba Sports Club siku kadhaa zilizopita.
Yeah.
Akawachambua Simba vizuri, akasema ni moja ya timu nzuri ambayo imekuwa ikitumia mawinga wake katika kushambulia, akamtaja Mpanzu, Libasagea, Nisetiura, lakini akataja moja ya udhaifu mkubwa walionao ni kwa eneo ya mafullback wao, kwamba wamekuwa na tabia ya kupanda na kuacha gap ambalo liko nyuma, lakini hakutoa majibu, alishia tu hivyo, akawachambua, kitu ambacho ni adimu sana.
Wazi.
Mimi nikasema it's okay, si unajua eh?
Yeah.
Sasa siku ya leo tena kuelekea mechi ya kesho dhidi ya Namungo amefanya tena kile kile kitu, akamchambua kocha wa Simba, kocha wa Namungo kumradhi, Juma Ramadhani Mgunda, akasema kwanza anatumia 4-2-3-1.
Ndio. Yeah.
Akataja ni timu ambayo nyuma ina walinzi wanne, akawataja na wale walinzi namna wanavyo wanacheza, akamaliza akamtaja mshambuliaji wao ambao amekuwa akimtumia kwenye counter attack.
Yeah.
Yaani anawaelezea sasa Namungo, yani akachukua nafasi yetu sisi wachambuzi.
Yeah.
Akataja pia kwamba ni timu inayotegemea counter attack, akaeleza kidogo udhaifu wao na uimara wao, kamaliza. Moja ya kitu ambacho kimeanza kuwashangaza wadau wa soka na kusema hii ni ya tofauti kabisa. Makocha huwa wanasema sisi tumeshawasoma wapinzani wetu, madhaifu yao yako sehemu gani, wanaishia hapo, hawakwambii madhaifu yenyewe ni yapi. Lakini kocha wa Yanga anakutajia madhaifu, anakutajia na ubora, anaendelea na shughuli zake.
Ya limekuwa kama limewashangaza watu wengi sana kwa sababu ni kitu ambacho hawakukitarajia. Lakini nikwambie kitu Florence, unajua football ina category nyingi sana. Mojawapo kuna kitu kinaitwa football science, maana yake sayansi ya mpira. Sasa kwenye sayansi ya mpira mule kuna mambo mengi sana. Nitakwambia anachokifanya kocha Young Africans. Sasa ukija kwenye masuala ya tunavyoziendea mechi na tunavyoangalia wapinzani, kuna kitu kimoja kinaitwa SWOT analysis. Kwa maana ya SWOT, ES ina stand kama strengths, ambapo ile S strengths maana yake ile W kwamba weakness, alafu ile O opportunity, alafu ile T ina stand kama threat kwa maana tishio. Sasa ukianza kwenye S maana yake strengths, kwamba kocha anafanya analysis ya mpinzani wake, uimara wake upo wapi. Akishatoa uimara wake hakupi majibu, anakuacha anakuambia nishajua uimara wako, alafu anaenda kwenye weakness, maana yake kwamba udhaifu wako upo wapi. Alafu kwenye opportunity ambayo ilibidi akwambie kwamba natumia, yani mimi najilinda vipi na uimara wako, na wewe inabidi kwa na wewe nakushambulia vipi kwa udhaifu wako. Pale anakuacha dilema, alafu anakupa threat, tishio. Kwa maana gani? Kwenye akili yako unajua kwamba huyu kocha tayari kashanisoma, tayari kashanijua. Sasa mimi sijui yeye anaingia vipi. Kwa hiyo anakuja na SWOT analysis, anaiacha timu pinzani ikiwa na majibu mengi sana. Kwa kama kuna mpango wako kazi uliandaa kwa mara ya kwanza, unavurugika siku moja kabla ya mechi, ambapo kimsingi sio masaa 24, unataka kutona masaa 12 tu. Kwa maana hapo aidha uharibu mpango wako kazi, utoke na kile ambacho amekisema kocha kwenye mkutano mkuu. Kwa hiyo hapo unakuwa tayari amekuweka dilema. Kwa hiyo unakuwa unachanganya vitu vingi vyote kwa muda mmoja. Kwa hiyo inakuwa automatic kuingia na game plan yake ambayo anakuja kukushambulia. Kwa hiyo kwa sisi ambao kwenye football science tuliingia ingia mule tukakutana nayo na hiyo SWOT analysis.
Sasa hapo hapo umeelezea vizuri hapo mwishoni ukasema ya kwamba anakuambia na kukuelekeza ya kwamba ni kama mtu anakuambia bwana, mimi najua kila kitu kuhusu timu yako.
Yeah.
Ehe. Kwa hiyo utajua mwenyewe uje na huo mpango kazi ambao mimi naufahamu au utafute mpango kazi mwingine. Yaani ni ile ni kama mtu aliyekula amekula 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 amekula. Yaani ile watu waliosoma wanajua. Yaani umesoma umesoma afu mtu anakwambiaje? Mwalimu anakwambia yani hivyo sivyo ambavyo nimetunga mtihani. Kwa hiyo wewe kaangalia namna ya kitu kingine ambacho unaweza ukaifanya. Kwa hiyo unaenda unatafuta vitu vingine vya haraka haraka vya kujaza kichwani. Hujapata muda wa kuviweka vizuri kichwani ukavielewa ukavikariri maybe. Kwa hiyo unaingia kwenye mtihani umewekaweka mavitu mengi mengi kichwani. Sasa wakati ambao unatafuta nini, kama mtu ambao unatafuta sasa mafaili, yani hili nalianzia wapi? Hili nalianzia wapi? Unajikuta muda unaenda, at the end of the day mpinzani anakuadhibu. Kwa hiyo umezungumza kitu kizuri. Kwa hiyo inawezekana kocha anafanya hivi kwa ajili ya kuambia wapinzani kwamba bwana, najua mengi kuhusiana na nyinyi.
Ndio.
Kwa kama kesho mtaingia tena hivi hivi ambavyo unafanya, kwa sababu kocha wa Young Africans kuelekea mechi ya kesho amesema anajua kwamba itakuwa ni mechi ya one side. Tulikuwa tunasema one team domination match. Yaani timu moja inakuwa ina dominate mechi kwamba yenyewe ndio inafanya vitu vingi na possess mpira inashambulia, yani hao wengine wanakuwa ni tunasema reactive team uwanjani. Yaani wapo kwa ajili ya kuitikia kila kitu ambacho mpinzani anakifanya. Ndio maana akaeleza vizuri kwamba ni timu ambayo itakuwa inasubiri counter attack iweze kushambulia. Kwa mpaka hapo kashawajua Namungo. Japokuwa ni kwenye maelezo yake moja alisema anataka kuangalia namna ambavyo wataweza kuposesi mpira wao. Kwa tafsiri nyepesi ni kwamba kuna mpango kazi ambao umeandaliwa wa kuweza kumwangalia Namungo anaweza kuposesi mpira kwa muda gani na sisi tunaweza tukamzuia kwa namna gani. Sasa moja ya kitu ambacho nilikuwa nimeshakielezea kwenye vitu kama hivi huwa wanasema ni strategic deception. Ni strategic deception ni realize vizuri. Unajua baada ya kuona hii scenario ya kocha wa Young Africans nikatamani sana kujua ni psychologically inakaa wapi, yani unajua inakaa kwenye engo gani. Kwamba anachokifanya kocha wa Yanga kwenye haya maneno ambayo anakuwa anatumia kwenye mikutano ya waandishi wa habari ni kwamba anacheza strategic deception. Bwana ni mtu ambaye anawaambia kitu lakini hawaambii utatuzi wa hicho kitu. Tunasema ni mtu ambaye anakuambia tatizo ila hakupi solution. Si unanielewa?
Yeah, sahihi. Ndio.
Kwa mfano kwenye ile game ya Simba alikuwa anajua kwamba Simba they are very good kwenye eneo la mbele.
Ndio.
Washambuliaji wao wanafanya sana mikimbio wazuri sana, na ndio ambao mwalimu amekuwa akiwatumia vizuri kwenye kutengeneza mashambulizi.
Ndio.
Lakini hilo ni tatizo ambalo Simba wanaweza kulileta kwa Young Africans. Lakini pale pale hajatoa solution kwamba anaendaje kwenda kupambana na hilo tatizo. Ila ameshawaambia kwamba Simba wako namna gani. Ndio maana ukiangalia ile game ya juzi, Simba walikuwa wanapoteza sana mipira kwenye maeneo yao wao wenyewe. Yaani pale pale ambako walikuwepo mara nyingi sana unakuta poteza mipira. Kina Anicet Oura, Elie Mpanzu aliingia, kuna muda alikuwa anaenda kutafuta mpira kwa fullback wa kulia kabisa kule, sijui Libasa Gay. Wote kuna namna walikuwa wana struggle kupata mipira kwenye eneo la juu. Ila aliwaambia kwamba hawa ni wazuri na ndio ambao kocha anawatumia kwenye kujenga mashambulizi. Ila hakuwaambia atakuja kupambana nao vipi. Kwa hiyo ni kama alivyowaambia watu kwamba Namungo ni wazuri sana kwenye counter attack, lakini hajawaambia watu kwamba hawa Namungo naenda kupambana nao vipi kwenye hiyo counter attack ambayo imekuwa ni tatizo kwa Tatizo kwa wapinzani. Amesema Namungo ni wazuri sana kwenye ile back four yao, kwamba wanajilinda vizuri, wako compact, pressure cover na vitu vingine, lakini hajasema hii anaenda kui-unlock vipi hii Namungo kwenye ile eneo la ulinzi ili timu yake iweze kutengeneza nafasi. Kwa hiyo ni moja ya kitu ambacho tunakiona ni kipya kwenye ligi yetu, lakini walimu ambao wanaenda kukutana na kocha Young Africans kwa sasa psychologically lazima wajiandae vizuri, kwa sababu kuna namna ambavyo wanaanza kuwawini kuanzia nje ya uwanja.
Na Florence, nataka nikuongezee kitu hapo. Wanasema kwamba kocha mzuri au kwenye football kitu ambacho kocha mzuri anapaswa kukifanya kabla ya kuangalia uimara na udhaifu wa kikosi chake, lazima uangalie kwamba opponent ambaye unaenda kukutana naye yupo imara wapi, ana udhaifu wapi, ili wakati unaiandaa timu yako ujue kabisa naenda kukutana na mtu ambaye labda yupo dhaifu kwenye eneo la kiungo, basi mimi kwenye eneo la kiungo niweke uimara zaidi. Kama yupo dhaifu kwenye eneo la kushambulia, basi mimi defensive yangu izuie kwa njia vizuri, then niboreshe kwenye eneo langu la mbele. Kwa hiyo anachofanya kocha Yanga ni kama anawaambia kwamba licha ya kujua timu yangu pia nazijua na timu zenu. Hii inamsaidia sana kwenye kuandaa kikosi chake na game plan ya mchezo. Na alizungumza kitu kwamba hajaijua Namungo ataposesi vipi. Sasa ndio swali ambalo watu wengi wanajiuliza, kwa maana kocha ambaye anabadilika kutokana na mahitaji ya mchezo ndio kocha ambaye mara nyingi wanatupa kitu ambacho wanasema kwamba ni kama X unit, kwa maana kitu upekee wake ndio tunauona hapo. Alikuja mwalimu Nasreddine Nabi ambaye inawezekana ukamuini kwenye game, lakini muda ambao anakuja kubadilika kutoka kwenye mpango kazi ambao umeingia nao na mpango kazi ambao anauanzisha wakati mechi inaendelea, ndio kitu ambacho kwa kinamtofautisha na kuliona daraja lake. Sasa mimi my question is kwamba natamani kumuona mwalimu wa Young Africans akikutana na Florent Ibenge ambaye kimbinu itakuwaje?
Na kocha Florent Ibenge naye ni mtaalamu sana wa kuzungumza maneno kama hayo. Nakumbuka game yake dhidi ya Yanga ile ambayo ilipigwa kule mkoani Mwanza, aliwahi kuzungumza ubora wa Young Africans.
Ndio.
Tena akauchambua vizuri sana kwamba ni moja ya timu ambayo ina wachezaji ambao wana mikimbio mizuri kwenye eneo la mwisho, akamtaja Maxi, akamtaja Allan Okello, akamtaja Pacome, akataja wachezaji wengi sana. Na baadaye alivyoingia uwanjani alienda kuziba, yani alichoenda kufanya kutaka kupishana sana na Yanga uwanjani. Alikuwa tu anawazuia kwenye eneo lake, then anawashambulia Yanga kwenye counter na akawawini nadhani game kupitia namna hiyo, akiachana na zile extra times zilizokuja kuongezwa pale na makosa mengine kwenye masuala ya set pieces na vitu vingine. Lakini alieleza matatizo, alieleza ubora wa Yanga, lakini hakueleza utatuzi wa hilo unakuwaje. Kwa hiyo of course hiyo moja ya mechi ya Yanga na Azam ikawa ni moja ya mechi nzuri sana, kwa sababu walimu wote wana tabia za kuzungumza vitu fulani hivi psychological.
Before mechi.
Sasa kuna kitu kingine nikawa nakifikiria wakati ambao nilikuwa namsikiliza kocha Young Africans, nikasema hivi, huyu ni kocha ambaye kuna msemo mmoja aliwahi kuzungumza, mwanasiasa mmoja maarufu aliwahi kusema hivi, ogopa sana adui ambaye anakusifia. Yaani huyo muogope sana. Yeah, yani ukimsikia mtu adui yako anakusifia, yani inakuwaje adui anakusifia?
Rudi nyuma ujiulize umekosea wapi.
Rudi nyuma ujiulize. Sasa kocha Young Africans ukisikiliza vizuri anawasifia sana Namungo, kocha wao, kwamba kuna muda timu yake inacheza possession based football, lakini pia ni timu ambayo iko compact team. Hizo zote ni sifa anawapa, lakini pia anawapa sifa kwamba wamekuwa wazuri kwenye counter attack.
Ndio.
Kwa tafsiri nyepesi ni kama anawaambia hivyo mlivyo mpo vizuri, kwa hata tomorrow mnaweza mkaingia hivyo hivyo tu. Sio naelewa vizuri kwamba hivyo mlivyo bwana, you are good. Kwa hata kesho njooni hivyo hivyo. Kwa hiyo ni moja ya kitu hatari sana kwamba amenisifia bwana. Kwa hiyo bwana kesho naamka hivyo. Yaani kama adui yako akwambie bwana silaha zako ulizonazo ni bora sana. Mimi sikuamini kama unaweza ukatafuta silaha kama za hiyo. Bwana hiyo safi sana. Kwa hiyo kwenye vita unaenda na zile zile silaha ambazo alikusifia. Tafsiri nyepesi ni kwamba ulikuwa haujajua nini ambacho huyu adui alikuwa anamaanisha, kwa sababu tayari ameisha kumanipulate kwa kukuaminisha hicho ulichonacho ni bora zaidi. Kwa maana gani? Kama utakuja nacho, yeye kashakiandaa namna kuja kukipangua. Kwa hiyo wewe ukija nacho umeingia kwenye mfumo wake, then anafanyeje? Anakupoteza. Sasa inawezekana makocha wengine wakaanza kuiga hichi kitu au unaona ni ngumu sana kwa makocha wengine kuiga kitu kama hichi.
Ya, kama mfuatiliaji mzuri wa NBC Premier League, kuna kocha ambaye alikuwa kocha msaidizi wa Dodoma Jiji anaitwa Kasim Liogope. Ni kocha ambaye huwa anafanyaga analysis kama hizi. Sema watu wamekuwa hawamzingatii. Mpaka kuna time unamsikiliza unasema kwamba huyu yani anafanya kazi mbili. Kocha msaidizi na kazi ya uchambuzi pia. Yaani ile game imeisha au game kabla ya kuanza anaujiwa kwamba anapambanua kabisa kwamba itakuwa hivi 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 na vile. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimeona akikifanya na amekuwa akikifanya vizuri sana kikosi cha Dodoma Jiji. Sasa Florence, tukitoka hapo wanasema kwamba unaijua Namungo. Miongoni mwa timu ambazo zinawapaga Yanga game ngumu, mojawapo ni Namungo FC, na haswa mechi ya kesho hapo nyumbani pale Ruangwa Lindi. Kuna surprise yoyote unaitegemea kutoka kwao?
Namungo. Sasa unajua bahati mbaya zaidi ni kwamba ndo game ya kwanza ya ligi kuu.
Na hapa katikati walifanya maboresho ya kikosi chao. Kuna baadhi ya players ambao nilikuwa nawafahamu kama akina Makambo na akina nani, baadhi yao wameondoka sana kwenye kikosi cha Namungo, lakini pia wanaenda kukutana na Yanga ambayo tayari wameshapata nafasi angalau ya kuitazama kuliko Yanga kuwatazama wao Namungo.
Yeah.
Lakini all in all haikunyimi nafasi ya kusema ya kwamba Young Africans wao ndo wanakuwa na nafasi ya kwanza uwanjani kuliko Namungo wenyewe, kwa sababu huwa tunasema hivi, kuna mbinu afu kuna uwezo wa ule mchezaji mmoja mmoja, yani kuna akili ya mwalimu afu kuna akili ya mchezaji.
Moja moja. Yeah.
Uwezo wa kutofautisha mchezaji mmoja, yani ukiwa na nafasi ya kutofautisha mchezaji mmoja mchezaji mwingine, huwa hatutofautishi kupitia labda profile, no, tunatofautisha kupitia masuala ya experience ya mchezaji, game understanding yake na decisions zake, lakini pia hata playing consistency yake namna ambavyo ilivyo.
Yeah. Yeah. Ndio.
For instance, Namungo alikuwa na mchezaji anaitwa Fabrice Wangoi nadhani.
Yeah.
Mmoja mchezaji ambaye ndo alikuwa top scorer wa ligi.
Wa Namungo.
Alikuwa top scorer wa Namungo. Kuna katikati hapa ndo alikuwa amefunga sana.
Yeah, alikuwa anaongoza.
Baadaye hapa katikati akapotea kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo akaja kuwa ni mmoja mchezaji ambaye hata watu wakienda kucheza na Namungo hawamhesabu tena kama threat. Kwa nini? Sio kwa sababu hafungi, yani kwa sababu ni kwamba hawezi, hana tena ile consistency. Ila sio mchezaji mzuri, sio mchezaji mbaya. Ni mchezaji mzuri, ila kwenye ile sifa ya mchezaji bora kuna moja imepungua ambayo ni consistency yako ya kile ambacho umekuwa unafanyaje, unakifanya.
Yeah. Yeah. Unakifanya.
Kwa hiyo ule kuogopa, ule threat ule, kuna baadhi ya watu wanakuwa wameuondoa kabisa na kuona ni player wa kawaida ambaye pengine anaweza akaisaidia timu au asiweze kufanyaje, kuisaidia timu.
Kuisaidia.
Kwa hiyo ukiwaangalia Young Africans kwa sasa wana new players wapya, wana kocha mpya. Namungo nani kocha Juma Mgunda nadhani atakuwa amepata nafasi ya kuwasadi Yanga. Lakini haikuondolei kama nilivyokuambia nafasi ya kusema Young Africans ndo tunawapa nafasi ya kwanza. Kwa maana good understanding ya wachezaji walionao, proper decisions ambazo wanakuwa wanazifanya uwanjani, lakini consistency ya ubora wa wale wachezaji ambao wapo nao kwenye kikosi.
Yeah. Yeah.
Achana na hao wapya ambao wameletwa, waweke wale ambao walikuwepo the last season ambao mwalimu hata amefika kwenye kikosi bado anaendelea kuwapa nafasi ya kucheza.
Season.
For instance Max Nzengeli pia, kina Mudathiri Yaya basi, wakina Mohamed Hussein, si Duke Abuya, si kina nani, bado wameendelea kupewa nafasi ya kufanyaje, ya kuendelea kucheza.
Ndio. Dukie. Yeah. Ya kucheza.
Kwa hiyo ukiweka huo ukubwa wa wachezaji unavyowajua na experience yao, weka na haya maingizo mapya mchezaji kama Peter Shalulile na wachezaji wengine kama Albert Kangwanda, maana yake anakuaminisha tu ya kwamba bwana, tunampa nafasi Young Africans ya kufanya vizuri kwenye hii mechi, lakini pia hata Namungo anaweza kufanya vizuri kwa sababu mpira wa miguu ni dakika 90 na kinachoenda kushindaniwa uwanjani ni mbinu. Kuna muda mbinu zinashindikana, unabaki uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, kuna muda uwezo wa mchezaji mmoja mmoja unashindikana, yanatokea makosa ya mchezaji mmoja mmoja, ndio haya ambayo yanakuja yanatubadilishia mechi.
Na Florence, kwa nikimalizia hapo kwa ufupi, umegusia kwamba Namungo ni timu ambayo itasubiri kufanya reaction baada ya Young Africans kufanya action. Ya tukileka sawa hilo. Na kitu ambacho kingine Namungo anacho, mchezaji ambaye amecheza dakika 90 game zote za NBC Premier League ametokea Namungo, ni beki wao Hussein Kazi.
Hussein Kazi, mmoja mchezaji mzuri sana. Bwana, shukrani sana kwa wewe ambao ulikuwa pamoja na sisi. Mimi naitwa Florence Renatus, nilikuwa na ndugu yangu hapa anaitwa Bakari Kasim. Tumeimaliza hivyo. Young Africans tumemuelezea vizuri kocha wao na kile ambacho tumekuwa tukikiona akikifanya toka aje kwenye ligi yetu. Atafanya hivi kwa muda gani? Ngoja tuendelee kutazama. Kesho Young Africans dhidi ya Namungo FC. Utapata uchambuzi yakinifu kutoka kwa dada yetu Elizabeth, ameelezea vizuri kuhusiana na hiyo mechi kwa sababu sio tu shabiki lakini pia ni mmoja mtu ambaye anauelewa mzuri pia wa mpira wa miguu. And saa 3 kamili usiku tutakuwa live kutangazia mechi hii ya Yanga Sports Club dhidi ya Namungo FC. Kumbuka majira saa 10 Yanga watakuwa na tukio lao na sisi tutakuwa hapa kwa ajili ya kukupa updates kuhusiana na yale yote ambayo yataendelea siku ya kesho. Kesho kutwa ni mnyama Simba akicheza dhidi ya Kagera Sugar akiwa kule mkoani Kagera, Kagera ya kocha Juma Kaseja ambaye aliwahi kufanya kazi katika kikosi cha Simba pia bila kuwasahau Yanga Sports Club. Nyuma ya kamera sio mwingine Mwite Alpha Machejo. Bye bye.